Sitti Bint Saad, mtoto wa mfinyanzi aliyegeuka malkia wa taarabu Afrika. Historia ya muziki wa taarabu haiwezi kukamilika iwapo hautalizungumzia ama kulitaja jina la Sitti Bint Saad, mtoto wa mfinyanzi aliyegeuka malkia wa taarabu Afrika. Mama huyo alibarikiwa kuwa na kipaji cha kipekee cha kuimba. Wakati alipokuwa akiimba, sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali maili nyingi sana. Ilifikia kipindi cha sherehe yoyote ilishindwa kufana kama Binti Saadi hata kuwepo jukwani kutumbuiza. Alikuwa Mzanzibari aliyezaliwa katika kijiji cha Fumba huko kisiwani Zanzibar mwaka 1880. Sitti mara baada ya kuzaliwa alipewa jina la Mtumwa. Hiyo ilikuwa ni desturi ya kawaida kwa kuwa alizaliwa katika kipindi cha utumwa wa Kiarabu, ambapo kipindi hicho walikuwa wakitawala kisiwa hicho. Siku zilivyokuwa zikiendelea, alitokea kabaila moja wa Kiarabu. Wakati huo akampa jina hilo la Sitti. Baba yake Bwana Saadi alikuwa ni wa kabila la Kinyamwezi kutoka mkoa wa Tabora, wakati mama yake alikuwa ni Mzigua toka mkoani Tanga. Wazazi wote hao walizaliwa Zanzibar. Maisha ya familia yao ilikuwa ni duni sana, kwani walijishughulisha zaidi katika kilimo na ufinyanzi. Kazi hizo zote Sitti aliweza kujifunza na kuzimudu vizuri mno. Inabidi tujifunze kuwa kuzaliwa maskini siyo kufa maskini. Kama Waswahili wasemavyo, kulala maskini kuamka tajiri. Sitti alibarikiwa kuwa na kipaji cha kipekee cha uimbaji. Kupitia kipaji hicho kilimsaidia sana tangu siku za awali za maisha yake. Alitumia uimbaji wake wakati akiuza vyungu vya mama yake alivyokuwa akimsaidia kuvitembeza mtaani huku akiimba. Yaelezwa kwamba Sitti alipokuwa akiimba sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali maili nyingi sana. Hivyo ndio ilikuwa ishara ya watu kujua kwamba vyungu vya kina Mtumwa vinapita leo. Alifananishwa kuwa ana mapafu yenye nguvu mithili ya simba kutokana na uwezo wa kupaza sauti yake mbali bila kuachia pumzi. Sitti alikosa elimu. Wakati huo elimu kwa mtoto wa kike haikutiliwa mkazo. Hivyo Sitti hakuwahi kwenda shule wala kuhudhuria mafunzo ya Qurani. Mnamo mwaka 1911 aliona ni bora ahamie mjini Unguja akitokea kijiji cha Fumba ili kuboresha maisha yake zaidi. Sitti mara baada ya kuingia mjini humo ilikuwa ni neema, kwani alikutana na bwana mmoja aliyeitwa Muhsin bin Ali na kundi la muziki wa taarab la Nad Ikwan Safa. Katika kipindi hicho kundi hilo ndilo lilikuwa la muziki wa taarab lililoanzishwa na Sultan wakati huo Sayyid Bahish bin Said aliyekuwa akipenda starehe na anasa. Nad Ikwan Safa lilikuwa la wanaume peke yake. Wanawake hawakuruhusiwa kujiunga na vikundi vya muziki kwa vile ilikuwa ikichukuliwa kama ni uhuni kushiriki katika uimbaji. Lakini Bwana Muhsin alikiona kipaji cha pekee cha Bi Sitti, akajitolea kumfundisha kuimba kwa kufuata mirindimo ya vyombo vya muziki. Akaanza kuimba kwa lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo alikwenda kumtambulisha kwa wanamuziki wenzie wa Nad Ikwan Safa ambao bila kusita wakaanza kufanya naye kazi maonyesho mbalimbali katika jamii. Kundi hilo lilipewa mialiko mingi kwenda kutumbuiza, hususan kutoka kwa Sultan Said Bagaish Said na matajiri wengine wa Kiarabu katika harusi na sherehe zingine mbalimbali kisiwani humo. Sitti alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Jina lake likavuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na bara la Afrika. Punde Sitti akaanza kufananishwa na mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka nchi ya Misri, Umm Kulthum. Moto wa Sitti haukuwa wa kusogelea karibu, kwani mwaka 1928 kampuni ya kurekodi muziki wa Columbia na His Master's Voice yenye makazi yake huko Mumbai nchini India ilisikia umaarufu wa Sitti Bint Saad. Hivyo ikalialika kundi la Nad Ikwan Safa akiwemo yeye kwenda kurekodi nyimbo kwa lugha adhimu ya Kiswahili pamoja na Kiarabu.
kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni hiyo haikuweza kuamini jinsi muziki ule ulivyopata soko kwa kiasi kikubwa sana. Wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo. Hadi kufikia mwaka 1931, santuri 72,000 zilikuwa tayari zimeuzika. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizo, umaarufu wa Sitti ulizidi kuongezeka maradufu. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walikuwa wakienda Zanzibar kumshuhudia Binti Saad. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizo, umaarufu wa Sitti ulizidi kuongezeka maradufu. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walikuwa wakienda Zanzibar kushuhudia. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Sitti hadi ikafikia hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia ikaamua kujenga studio maalum ya kurekodi muziki kwa ajili ya Sitti Bint Saad hapo mjini Zanzibar. Hatua hiyo ya kujengewa studio, watu wenye wivu wakaumizwa mno, wakaanza kumtungia nyimbo za kumkejeli ili kumpunguzia kasi. Hasa walitumia kigezo kwamba hakuwa na uzuri wa sura. Sitti Bint Saad alitunga na kuimba nyimbo sana, lakini wimbo huu ndio uliovuma sana. Si hoja nzuri na sura jamani, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu hukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliweza kuwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimfatafata. Sitti alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa mwanaharakati katika kipindi chake. Aliweza kuwatetea wanawake wanyonge kwa ujumla. Kipindi hicho watu walikuwa matajiri, walikuwa wakiwaonea masikini. Walipofikishwa mbele ya vyombo vya sheria, waliweza kutoa hongo ili kuachiwa huru. Halafu yule aliyeshtaki ndiye akafungwa. Utunzi wake wa wimbo wa Kijiti ulimpatia sifa kubwa, kwani ulikuwa ukieleza kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja mgeni kutoka bara. Mwanamke huyo alipofika Zanzibar alikutana na tajiri mmoja ambaye alijifanya amempenda, hivyo akamchukua na kulala naye, alafu baadaye akakatisha maisha yake kwa kumuua. Tajiri yule alishtakiwa. Kwa bahati nzuri walikuwepo mashahidi wawili walioshuhudia tukio lile. Kupitia utajiri wake alitoa hongo, kesi ikawageukia wale mashahidi na wakafungwa. Kwa weledi aliyokuwa nao Sitti akaachia kibao hiki: tazameni, tazameni, eti alofanya kijiti kumchukua mgeni, kumchoza foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Sitti aliendelea kumwambia tajiri yule kupitia nyimbo zake kwamba asijethubutu kwenda Dar es Salaam, kwa maana watu wenye hasira wanamsubiri na wameapa kwa ajili yake. Nguli huyo aliendelea kufanya shughuli zake za muziki hadi uzee ulipompata. Muda mfupi kabla ya kifo chake, Sitti alikutana na mwandishi maarufu na mwanamashairi Shaaban Robert ambaye alimuhoji na kuweza kuandika wasifu wake katika kitabu alichokiita Wasifu wa Sitti Bint Saad. Wasifu unaoonekana kuwa ndio bora zaidi uliowahi kuandikwa katika tafsiri ya Tanzania. Kitabu hicho kinatumika kufundishia shule za sekondari za Tanzania. Lakini kila nafsi itaonja mauti. Mauti yalimkuta Sitti ilipotimu Julai 8 mwaka 1950. Sitti Bint Saad alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika tasnia ya taarabu. Hata baada ya kifo chake, jina lake bado linatumika sana kama kielelezo cha ushujaa wake. Sitti aliacha alama. Hadi leo Sitti hutumika kama kipimo cha kufundishia uimbaji wa taarab. Anakumbukwa katika historia yake ya kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki katika santuri Bi Kidude. Japo pengo lake halikuweza kuzibika, lakini kuna watu wengine waliibuka wakawa na umaarufu wa kutunga na kuimba taarabu kupitia kwake. Mfano hai ni marehemu Fatma bint Baraka maarufu kama Bi Kidude. Aliweza kurudia baadhi ya nyimbo za Sitti Bint Saad kwa ustadi mkubwa. Mfano wa nyimbo hizo ni kama Kijiti, Machozi, Huba na Beru.
Kumchukua mgeni, kumchezesha foliti.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimetumia jina lake kulipa jina gazeti la chama chao Sauti ya Sitt. Siku zinavyokwenda, taarabu nayo imebadilika sana. Alama za muziki na mirindimo ya zamani huwezi kuzipata miaka ya hivi karibuni. Wasanii wa miaka ya hivi karibuni wamedai kuboresha muziki huo kwa kubadili mirindimo, huku waimbaji kulishambulia jukwaa wakicheza pamoja na wanenguaji. Wameuita Tara Dance, lakini wasanii hao wamekwenda mbali kwa kubuni mtindo wa Tara Singeli. Swali la kujiuliza, muziki wa taarabu wa siku za hivi karibuni uliojaa mipasho utaishi? Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, amen. Makala hii imeandaliwa na Huseni Msokela na kusomwa kwako na mimi Given Mashishanga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu nasi. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.